A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasimi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape tawfiq na pia sisi atupe tawfiq kwa wema ambao kwamba tunakusudia kuifanya insha Allah Taala. Ikiwa bado tuko katika vikao vya mwezi wa Muharram, leo insha Allah tutakuwa wenye kuongea kuhusiana na Ayatul Mubahala. Yani Ayatul Mubahala iko katika mizani ya mufaala. Bahala yubahilu mubahala. Mubahala maana yake ni kuapizana. Katika aya hii tunataka tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alithibitisha kuwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na udhma yao ni gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Al-Imran aya 61, Bismillahir Rahmanir Rahim, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Katika tarjuma ya aya hii ni kuwa faman hajjaka fihi, na yule ambaye kwamba atakaye kuhoji kwa hiyo dalili ambayo kwamba umeitoa, min ba'di, na baada, ma jaaka min alilmi, na baada ya kukujia elimu, faqul, basi waambie. Ikiwa hawa manasara wa Najran pamoja na askofu wao hawatakuwa ni wenye kukuamini, basi waambie, faqul, waambie, taalau, njooni, nadu abnaana, tuite watoto wetu, wa abnaakum, na watoto wenu, yani kama ni kama kuwapizana. Faqul taalau nadu abnaana, basi sema tuite watoto wetu, wa abnaakum, na watoto wenu, wa nisaana, na wake zetu, wa nisaakum, na wake zenu, au wanawake wetu na wanawake wenu, wa anfusana, na sisi wenyewe, wa anfusakum, na nyinyi wenyewe, thumma nabtahil, kisha tuwapizane, fanaj'al la'nata Allahi, na tujalie laana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala alkadhibin, ile iwe kwa wale ambao kwamba wamekadhibisha au wanakadhibisha. Aya hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwelezea Mtume awe ni mwenye kuwaita wale manasara waje na watoto wao pamoja na wake zao na wanawake zao pamoja pia na nafsi zao, yani wakuje wao wenyewe, yani wajilete wao wenyewe kwa idadi yao. Na pia upande wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aje yeye mwenyewe na watoto wake na wanawake zake pia na kwa ujumla Waislamu ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwakilisha hiki kiapo. Lakini imepokewa katika kitabu cha Tafsiri al-Kabir ya kuwa anna Rasulullah, yani baada ya wao kupanga siku ya kuapizana, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa akaja na nani? Inna Rasulullah kharaja, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka, wa alaihi mirtun, na huku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amejifunga kitambaa. Wa kana qad ihtadhana al-Husayn, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amembeba Imam Hussein alayhi salam. Wa akhadha biyadi al-Hasan, na huku kwingine anashika mkono wa Imam Hasan huku akitembea. Wa Fatima, na Bibi Fatima Zahra alayha salam, tamshi khalfa, alikuwa anatembea nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Ali, na Imam Ali wa Ali khalfaha, na Imam Ali alikuwa anatembea nyuma Bibi Fatima Zahra. Wa huwa yaqul, Na huku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema idha da'autu, yani pindi ambapo kwamba nitakapotoa dua aina yote ile, fa aminu, basi semeni amin. Faqal, akasema, yani katika hiyo picha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakukuja na mtu mwingine, bali alikuja na Bi Fatima Zahra na Imam Hassan na Imam Hussein pamoja na Imam Ali, yani watu watano peke yake. Upande wa Manasara alikuja askofu na naibu wa askofu na pamoja na manasara wengine, walikuwa watu wengi, lakini upande wa Uislamu walikuwa tu watu watano peke yake. Faqala asquf, huyu askofu akasema, huyu faqala asquf Najran, huyu askofu wa Najran akasema akiwaambia wenzake, ya maashara nasara, enyi manasara, inni ara wujuhan, hakika mimi ninaona nyuso. Yani kwa ajili aliona Waislamu hakukuwa ni mwenye kuja mtu yeyote isipokuwa watu watano. Sasa anasema inni ara wujuhan, hakika mimi naona nyuso, lau saalullaha, lau hizi nyuso zitakapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote, an yuzila jabalan, watakapomwomba Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutoa jabali, min makanihi, kutoka katika sehemu ambayo kwamba ipo. Ndugu zangu Waislam, wakati ambao kwamba tunasema katika zama hizi kuondoa jabali ni ibara ya kuja na mashini na kuikatakata ile jibali na kukatakata ile jabali na mashini mpaka kuimaliza. Lakini hii ibara ambayo kwamba ametumia askofu ni kwamba ni kutoa mlima vile ilivyo na kuweka sehemu nyingine, au ni kutoa mlima pale ambapo kwamba ilipo ibaki tambarare. Sasa anasema lau sa'alullah an yuzila jabalan, lau hizi nyuso zitakapomwomba Mwenyezi Mungu an yuzila jabalan, awe ni mwenye kutoa jabali, min makanihi, kutoka sehemu yake, la azalahu biha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutoa ile jabali biha, yani kwa kupitia hizi nyuso. Fala tubahilu, akaambia hao manasara, basi msijaribu kuapizana, fatahlaku, basi mtakuwa ni mwenye kuangamia. Wala yabqa ala wajhi al-ardh, na hatakuwa ni mwenye kubaki juu ya ardhi hii nasraniyun, hatakuwa ni mwenye kubaki nasara aina yote, ila yaumil qiyama, hadi siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislam, hawa watu watano, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio mimi na wewe, sio kaka yangu, sio kaka yako, sio mkubwa wetu, sio nani, bali hawa ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua udhma yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua utukufu wao. Inshallah tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.